Hello everyone, welcome back to the Board Podcast KE YouTube channel. Mko aje? Tumewamiss sana. My name is Maureen Waithera. Ama ukipenda you can call me Niram. Yeah, na leo I have two guests. So stay tuned, utawaona. So if you're new here, kindly subscribe, comment, let's engage hapo kwa comment section and like this video. So before tujue guest wetu ni nani na tuwaone na tuongee na wao, let's get into the video. Yeah, so welcome back. So vile tu nimewaambia tuko na two guests na nataka wajiintroduce, but before waintroduce, wacha niwaambie kidogo vitu wanafanyanga. They kind of have similar nini, they do similar things. Ni wasanii, they are content creators, they are leaders. So nitaanza na Kymseh. Introduce, waambie guest wetu wewe, si guest, sorry, audience wetu wewe, jina yako, vitu unafanyanga. Yeah.
Ah, thank you. Yo, ni ajeni wadau. Ni Kymseh Tenacity hapa once again. Content back to back.
Yeah.
Nafanya, niko kwa industry ya usanii generally, nafanya ngoma, nafanya content, anything to do with media.
Yeah.
Na pia pale kwa mambo ya leadership kidogo kidogo, bado tuko on.
Yeah. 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 So karibu sana The Board Podcast. Hii ni mara yako ya kwanza.
Thank you. Ni first time.
Yeah, karibu sana. Una feel aje?
Na feel fiti.
Yeah.
Kwanza ni ya kwanza hii mwaka.
Yeah, ni ya kwanza, ni video ya kwanza. Hata tunafaa tuambie Happy New Year.
Kwa hivyo it's a privilege. Happy New Year.
Yeah, so guest wetu mwingine, si mgeni sana. But yeah, wacha ajiintroduce pia.
Mko fiti? Mi naitwa Verbial.
Yeah.
Majina full za ID ni na birth certificate ni William Mureithi. Msanii, content creator, ambassador, you name it.
Yeah.
Shughuli zote tuko.
Shughuli zote za usanii unafanya.
Zote zote.
Yeah, karibuni sana.
Thank you for having me.
It's a pleasure.
Yeah.
Yeah, so Kymseh, wewe hujatuambia majina yako ya certificate. So, will you mind kutuambia majina yako ya birth certificate?
Majina ya ID. Majina ya ID ni Kelvin Kimani.
Kimani. Wow.
But ukinipata hapa nje niite Kelvin kidogo hata sitajua ni jina yangu.
Utajua, utashangaa nani huyo anaitwa.
Utashangaa hiyo sijazoea.
Hujazoea hiyo. Oh.
Hapa nje ni Kymseh ama Tenacity.
Yeah.
Hizo ndo zinakuanga kwa mind.
Yeah, na nimenotice uko na new look. Yeah.
Bana.
So, hebu tuambie nini imekuinspire na pia uonyeshe watu.
Atuonyeshe.
Okay, kama vile nilikuwa nimesema about kwa industry ya usanii, kuna ile tunasemanga like ukifanya kitu kuna vile unafaa kuendana na kitu unafanya.
Yeah.
Kwa hivyo ni kujaribu tu nao kugeria mani.
Oh. No. Yeah, si, nilikuwa nadhani ni new year, new me. Unajua ukaamua unini.
Yeah. I feel like hakunanga new year, new me. New year, the same you, different things you do.
No.
Yeah.
So, Verbial, hii new year ni nini imechange about you?
Mi kitu imechange about me ni number one, niko na vitu mbili. Number one, kuna jina yenye this year haitumiki kwangu. Waste, nimeamua si waste time, si waste energy, si waste anything. Hiyo sasa ni kaa resolution. Number two ni kujipenda, kujigift 12 gifts per month.
Oh.
12 gifts in one year. So each gift per month.
Yeah. Oh.
Hiyo ndio kitu na embrace hizo vitu mbili.
Yeah.
I think hizo zitanisaidia sana.
Itakusaidia. Yeah, so wewe ushashare journey yako kidogo na sisi tuko familia.
Si nuni seme kidogo alafu sasa umpush. Journey yangu ako kwa journey yangu.
Oh, ako kwa journey yako.
Ako kwa journey yangu.
Yeah.
Okay, in just a few minutes naweza sema mi sasa ni school rep wa School of Computing and Informatics, Meru University.
Yeah.
Na hii kitu siwezi kosa kusema.
Yeah.
Ndo nivae huu boys ndo alinishtuanga. Akaniambia, "Verbial, ni aje, uko fiti, unaweza vaa?"
Wow.
Nikamwambia eh. Akaniambia nini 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 issue, tukaongea tukaongea, akaniambia mimi naweza kushikilia.
Yeah.
Yeye ndo alinimovingi ka ile vile high school kudance. Unaweza dance but uko na uoga, mtu anakusukuma. Wasi wako hey, sasa yeye alikuwa cheer leader wangu pale, ananiambia go VERBIAL, go VERBIAL.
Anakusukuma. Wow.
Yeah.
So nataka hata before tuende mbali sana umshukuru live kwa kamera, umwambie asante.
Yeah. Bas.
Yeah, juu kaa senior alikuinspire. Najua maybe ushaimwambia huko, but nataka sasa umwambie hapa.
Bas. So Kelvin Kimani. Kelvin Kimani aka Tenacity, nimekuja hapa tena kukuambia umenijenga mazee. Kenya niko nayo singepata chance ingine ya kusema asanti. Okay, nimekwambia asanti mara kadhaa, but nimekuja kusema sahii asanti juu since I was elected as the school rep yenye ulinipush, a lot has happened in my life and the greatness is just pale hivyo kwa sababu you pushed me.
Yeah. Yeah.
So I am very grateful na manze kama bro manze forever in my heart, na thank you so much.
Wow. Ublush. Anyway, yeah, tunaambiagwa give people their flowers when they are alive, si ndio?
When they are alive. True. Yeah.
Yeah, so Kymseh, wewe ni msanii. Journey yako ya usanii ilianza lini, aje? Hebu tueleze.
Kwanza acha niseme mtu anasemanga welcome, si ndio?
Yeah, oh, yeah.
Kwa sababu pia unajua huku nje kuna watu wengi, kuna msee maybe unaweza ona potential yako umwambie fanya hivi, lakini ule msee hataki kufanya.
Yeah.
So at the end of the day inakuwa ni waste. Kwa hivyo the fact that
Alikusikiza.
na aliamua kujituma pia, juu pia kasi kujituma inge happen.
Yeah. Hainge happen, yeah.
So iko sawa, tomorrow wins.
Yeah, tomorrow wins. Yeah. Yeah, hebu sasa tueleze.
Niongeza point moja. Acha niongeza point moja.
Babi. Okay, ongeza.
I'll quote the Bible and ndasema, I'll allude from the Bible. Ndasema mimi ni the one leper mwenye Jesus healed, na hakuenda kusema ah, mimi niko on sasa, mimi si mgonjwa.
Oh. Yeah.
Alikuja akaambia Yesu, nacheki ni aje brother, mimi niko fiti na nimeponya, asanti sana.
Asante.
Sasa akabarikiwa zaidi ama akaponywa zaidi.
Yeah.
Hivyo ndo nimeamua kuwa msee huyo, na si sahi tu, hadi in future.
Yeah.
Thank you.
Good. Sasa Kymseh anaweza tupea story yake, si ndio?
Yeah.
Kymseh, tupe journey yako vile ulijua ulianza usanii. Yeah.
Usanii ilianza kuget deep nikiwa high school around 2016 nikiwa form 1.
2016 ulikuwa form 1. So unaweza tufanyia ile 10 10 10 year challenge. Yeah, ile yenye mtu anapost kapicha kake 10 years ago.
Oh yeah. Hata huwezi amini. By then niliona post kile amepost like kutoka hapo kitambo kidogo na sasa penye yako, kuna progress. Kwa hivyo
Yeah, inakumotivate tu. Yeah.
nao ndo wase tuna look up to. Ukiona msee ametoka mbali na kuna mahali yako, unajua inawezekana.
Yeah.
So 2016 nilikuwa form 1.
Yeah.
Nilikuwa naye, by then nimegrow naye kutoka childhood hadi around 2019, 2020 ndo nikatoka.
Childhood, yeah. Yeah.
Kwa hivyo hiyo time nilikuwa tu na wale mabeshte, unajua kukosangi tu wale mabeshte mna grow na wao. So amongst them ndo tulikuwa tunajaribu, ukisikia maybe ngoma imetoka, unajaribu kuimba, beshte yako pia anajaribu.
Yeah.
So in that process una realize hii ngoma yenye imetoka naweza ishika within 1 hour ama within hata 30 minutes.
Yeah.
So ukiendelea hivyo una feel, na je mimi nikijaribu yangu sasa.
Yeah.
And then around 2017 ndo tukatoa ngoma ya kwanza.
Oh, wow.
Na tulitoa tu hivyo tu hiyo group yenye tulikuwa nayo.
Also hiyo group ya uko home mlitoa ngoma.
Yeah.
Hebu tuambie jina ya hiyo wimbo. Tuitafute.
Hiyo wimbo ilikuwa inaitwa Vuta Nari.
Ehe.
I remember hiyo time tulikuwa ndo tunajaribu, unaona.
Yeah, ndo mnaanza.
Ilikuwa ni ile enzi Genge ndo ilikuwa inataka kuanza sasa, ndo ilikuwa imeanza anza.
Yeah. Mhm.
So like unatoa kitu yenye wase wana relate nayo.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo ndo ilikuwa ngoma ya kwanza.
Yeah.
And then ngoma yenyewe hata haikuingia YouTube.
Mnakuanga tu nayo nyi wenyewe.
Hiyo inakuanga tu. Hiyo ni ile sasa, ni ile enzi, tumepatana, nimetoa ngoma.
Mm. Mm.
Si uisikize, sote nikutumie uisikize. Sana kutumia na senda ama Bluetooth.
Oh, yeah. Mm. Enyewe ni kitambo.
Ni kitambo.
Mhm.
And then tunashare tu kwa magroup za wasee wa mtaa hivyo.
Mhm.
So unapata wewe ni msanii mnoma but unajulikana area yako peke yako.
Area yako peke yako. Mm.
So hivyo ndo ilianza, tukaenda tu tukigrow pole pole, tukaform sasa team yenye tutakuwa tunafanya nayo kama vile kumekuwa na kina Ethic, akina Sailors, ni hiyo ka period sasa.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Tukaanza kufanya events za mtaa nini nini, mnaenda maybe mnafaa kuperform, mnangoja mnaambiwa leo mperform.
Mhm.
Tunaenda hivyo home.
Eh.
Saa ingine tunaenda tunapiga shughuli fiti, zingine utaenda ulipwe, zingine utaenda hutalipwa.
Mhm. Mhm. Yeah.
So imekuwa tu ni journey yenye iko na ups and downs, but sahi at least naweza sema ina grow.
Mm. So nikuulize sahi bado mko hiyo group bado iko ama kila mtu tu alienda kivyake?
Vile tulianza ilikuwa around 2017, 2017, 2017 hapo.
Mhm.
So tukapiga miaka 3, ikafika 2019 nikamaliza form 4.
Mm.
So kumaliza form 4 kila mtu ni kama kidogo kuanza kutafuta pesa.
Mm. Yeah, kila mtu akaenda path tofauti.
Juu at the end of the day kaa tunaimba na itupei do poa, haingeenda.
Ai, yeah, haingeendelea.
Kwa hivyo kila msee sasa akaanza kujitafutia kivyake. Mi nafanya ngoma yangu hii side, mwingine hii side, but still tuko in touch.
Mm. Wow. So niulize, what type of music do you do?
Sahii nafanya, nilianza na genge, genge was hiyo period. Ma high school funkies.
Yeah.
So, hey, ile ukienda shule kwanza useme naimbanga, upewe mic unachangamsha watu.
Ulikuwa unatesa kutesa huko. Yeah.
Ile ilikuwa noma.
Mhm.
Sasa tuseme hiyo ndo nilianza nayo, but vile naenda nikiprogress, kuna ikakuja Arbantone, bado nikafanya Arbantone.
Mhm. Mhm.
Kuna hizi Kenyan R&Bs, but sasa I do verses, I don't do choruses.
Yeah. Oh. Wow.
So hizo ndo ngoma zenye naweza fanya, pia R&B za ngoso.
As in, we ni kama jack of all trades. Unaweza fanya, yeah,
Nafanya zote. Hadi reggae, kuna time nilikuwa na venture into reggae, hadi dancehall nimeandika mistari.
into reggae. No. So what inspires you time unafanya hiyo usanii yako? Like kama ukiandika hizo mistari. Yeah.
Kila kwanza unajua wimbo zinakuanga poetic kwanza.
Yeah. Mm.
Na tukisoma literature, kuna mtu alikuwa anaitwa Plato and Aristotle.
Mm. Mhm. Unaelewa? Umeshika huyo?
Aristotle.
Aristotle,
Eh.
Aristotle, Plato na mwingine alikuwa anaitwa Socrates.
Yeah. Mhm.
Sasa hawa wasee kitu ilikuwa in common ni poems zinakuanga out of emotions.
Mm. Yeah. Mhm.
Na ndo uandike ngoma lazima pia ukue into that emotional state.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo kama tuseme ni R&B, unafaa kufeel in love ndo uandike verse zenye
Mm. Oh, ziko
Oh.
Juu ukiangalia ngoma zenye huwa zinakuwa ma hit songs mingi, lazima kuna ile message inatuma.
yeah. Mm. Mhm.
Ukiangalia wasee kaa kina Chris Brown, wimbo zao za hapo tene wakidevelop ni ngoma iko na ka message hivi.
Yeah.
Yaani hadi ukisikiza bongo za kitambo, hadi ungelia.
Mhm. Yeah, hiyo ya bongo ya za kitambo huwa zina hit.
Bana, bana.
Wacha saa hii.
Hey, zile
Yeah.
Niendapo ni mbali sijui nitafika kwa sababu natembea.
Yeah.
bas.
Mhm. Oh, so like yeah.
Like ni emotions ndo huwa zinafanya.
Yeah.
Kwa hivyo utapata maybe kuna time una feel naweza andika saa hii ngoma ya love song juu maybe kuna msee na feel ndani yangu, so nitaandika nikimrefer, but sasa nikiimba mtadhani naimba kila mtu.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Maybe umeachwa, so hiyo time hata ukiandika poem ya heartbreak ama song ya heartbreak itakuingia kabisa.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo utaandika kitu yenye nani. Naweza kupea example ya kuna hii song ya si inaitangwa See You Again ya Charlie Puth na nani yenye waliimba kwa ile nini ya Fast Furious.
Mm.
Oh.
Si ile ya my brother.
Ile alikuwa anaitwa Paul Walker.
Kidogo mwache tu nibaki nje juu mi sielewi, lakini najua tuna relate.
Hiyo ngoma unaijua.
Hii ngoma ni ile ya
Eh, gani hiyo?
Eh.
"It's been a long."
Na long day without.
Oh.
Actually hizo ngoma zenye zimetap in kwa feelings ndo zimehit, ziko na mabillion views.
Yeah, exactly.
Perfect, You Broke Me First, Passenger, ile ya Passenger.
Yeah. So nazijua kuimba but sijui zinaitwaje.
Eh,
So nikiweza peana kaa example ya hiyo song, ukisikia vile Charlie Puth anaimba, nilikuwa na deep into like mbona kaimba hivyo.
Mm. Yeah.
So ule msee before Paul Walker adedi, kuna beshte yake alikuwa amepass.
Yeah.
Kwa hivyo alikuwa connected sana na ule beshte yake. So akiimba, anaimba bado akirefer ule beshte, but sasa kwa ground
Mm. Yeah.
character Paul Walker.
nyi mnajua ni nani, ni Paul Walker anaimbia.
Oh, wow.
Kwa hivyo hivyo ndo msee anakamingi, una come up na songs ziko fiti.
Oh, yeah. So, yenyewe you are a serious artist. Umefanya research yako. Yeah, so before tuendelee sana, nataka utuguzie ka ati umesema you do choruses not verses ama ni the other way?
Nafanyanga verses.
Not, yeah, sasa hebu tuangushie moja hapa live.
Saa naweza angusha moja. Acha nifanye hizi recent zenye hii nini ya kina Bien.
Yeah. Tuangushie tusikie.
Inaenda hivi. Siko mingi kuna enzo saa zile make unajua tu ni God amekutumu come through. Naona shine wesi yomo labda ukwe ma sunlight, cheki smile. Oh no, kwanza cheki sexy eyes ah. Mi si cartel lakini tuna vibe, tuko high kama spirits, we ni mtamu kama fine wine. Mara tuko fiti, saa ingine tuna fight, she's my rose, ni Mary. Sahi wana mari, kejani ni my love bites. Neck kisses, kila lapo kwa chest, nina feel mambo easy, ukishika kaa mic on the side kuna drizzle. My favorite Taylor, takujenga needle.
Eish, sikia tu.
Yeah.
Tunafanyanga hivi. Wow, so
Actually art ya music na comedy yangu zinakuanga intertwined juu nimesikia amesema mi si curtain but tuna vibe.
Wow.
Vibes.
Wow. Sasa before tusahau we ni kuumia kuumia, hebu tuangushie kuumia kuumia pia we moja.
Kuna msee aliniuliza aje, unajua wasee wa kitambo walikuwa na hizi ma long hairs.
Yeah.
Aliniuliza walikuwa wanasukiwa wapi? Nikamwambia Thessalonians.
The Salonians. Hey! So,
Nilichora gari nikaambia my mama, ma see this, na yeye akachukua akaenda kuonyesha marafiki wake akawaambia hii ni sani yangu alichora.
Hey. Hey!
You got jokes.
You got jokes.
I got jokes. Komia komia.
Ona huyu msee akifika Mount Kenya anaweza itwa Jesus tondu ni mũrĩithi.
Kwa nini? Ye ushaifikiria?
Ah, hiyo Unaona huyu actually anaweza unasikia nikisikiza ngoma zake natoa line zangu.
Eh, so hata wewe unatoa ya so pia unaweza fanya you got jokes.
Eh.
Hey, I got jokes. Hey, huyu mjamaa unakuwa nimemtolea kofia.
Oh wow, so nataka tu divert kidogo kwa hii journey yako. Kuna nimeona tuongelelee hii story juu you are men. Kuna hii story na trend ya huyu dem. Sijui, I think kila mtu ameona ya huyu dem mwenye alipostiwa na mtu tu ya akifanya vituko vituko akiwa anakaa amelewa. Si mmeiona?
Yeah.
Yeah.
Oh, acha nikucut kidogo.
Yeah.
Nimekumbuka something yenye maybe ninge mention kwa hiyo journey.
Yeah.
There is this time nikijoin, like ni kitu nakuanga so proud of by the way.
Yeah.
Time nilijoin Meru University nikiwa year 1 semester 1.
Yeah.
Tukiwa tu hivyo tumechill tukasikia Ruger anakuja Kenya.
Yeah.
And so nikiongea na mabeshte zangu I'm like, ah yeah, huyu jamaa ataenda Nairobi. Kidogo kidogo tukasikia atakuja Meru.
Yeah.
Kidogo kidogo ni Kinoru. Kinoru iko tu karibu.
Hapa ya.
Wase wake walikuwa wanaenda kwa ground wakiadvertise. Na a day to the event wakakujanga shule.
Yeah.
Wakapeana rap battle, wakasema tunataka wasanii wote wa huku shule washindane.
Yeah.
Wenye watakuja the first two tunawapea tickets za kuenda huko, na si kuenda tu, wataperform.
Yeah. Za kwenda Kinoru. Yeah.
So mi nikatokea tu na beshte yangu fulani, alikuwa anaitwa Harrison wa Mukanga.
Yeah.
Mkanga ni fan wako sana.
Ehe, wow.
Sasa ni fan wa The Board sana.
Tunashukuru.
Sasa ndo tukaonanga ni opportunity mtu anaweza jaribu.
Yeah.
So tukaendanga tukapewa chance, mse wa kwanza akarap, wa pili, wa tatu, wa nne. So nasikia tuko watu 10, sijui mtu huku ndo tumeingia ingia tu shule.
Yeah. Yeah.
Bado sina mafans, juu hakuna mtu ananijua.
Hakuna yeah.
Kupewa mic nikaroga nikaroga, tukaambiwa angalieni huku. Watu wakaambiwa wachague. Kwa neema, kwa neema nikakujanga number 1.
Kwa neema ya Wow. Na hivyo ndo ukapata ticket.
Na hivyo ndo nikapata ticket.
Yeah.
Next day manze nilienda nikaperform the same stage na international artist Ruger mwenyewe.
Wow. Ha, ulifeel aje?
Hey, hey. Ile naye ni kitu tu nakwanga nimeweka hapa.
Hiyo hata umeikumbuka hadi ukanikatiza ili uiseme.
Hey, hiyo nimeikumbuka hiyo. Hey, hey, ilikuwa fun. Juu stage, like kuperform stage na wasanii wakubwa.
Yeah.
Hey, there will be signs.
Yeah,
Yeah.
there will be signs, yeah.
There will be signs.
Yeah, so before hata tutoke, okay, tuende kwa hiyo topic yetu. Yeah, so about huyo dem. Si mmeiona nyinyi wote.
Anyway.
So nataka mnipe opinion yenu, personal opinion kutoka kwa hiyo story yote ya huyo dem.
Yeah.
Yeah, like uko side, una side na side ya girl child ama ni ya boy child? Kwa nini? Yeah. Tuanze na Komia Komia.
Komia Komia anasema hivi, mi si side na anyone, wote wawili wako na makosa.
Yeah.
If you ask me juu, allow me nianze na lady.
Yeah.
Lady akiwa unacheki anyone akiwa amelewa, vile inakuanga.
Yeah.
Mi vile na believe inakuanga na nimeiona several times.
Yeah.
When you are drunk or high, what is hidden in your ego inakuwa revealed. Kwa huyo msichana alikubali ama hata kama iko wili yake, she was entertaining it, to say the least.
Yeah.
Hiyo ni makosa. Alafu sasa the guy kumrecord such a video in a public place, si walikuwa public place na pia kupost.
Yeah.
Wote wawili wako na makosa, but sasa makosa iko kwa the guy juu sasa yeye ndo alipost, yeye ndo alifanya all this. But pia the lady, she's not innocent.
Yeah.
So hatuwezi sema she was harassed juu she was kinda entertaining it. So hii ikienda kwa kesi itakuwa a tough one.
Sasa wewe unaona kana nani ataumia sana kwa hiyo kesi?
Hiyo kesi mtu ataumia sana ni the lady.
Ni the lady. Okay. Kymseh.
In my view, hii kitu, first of all, hawa wako kwa public.
Yeah.
Na design, unajua hii video by the way, I had to look at it like mara kadhaa to understand.
Yeah.
Juu nilikuwa naona wase wakisema justice for the girl, justice for the girl, wana condemn the guy. But tunafaa tujiulize ndo ifike hapo, ilifika aje hapo?
Yeah.
Yeah.
Juu kwa video mjamaa anasema amemarry.
Yeah.
And then afterwards, after the video now hizi stories zikianza kuerupt hivyo, the girl kuna mahali anasema mwenye alikuwa anamlipia rent alimuacha. Unaona?
Yeah.
Kwa hivyo makosa ya kijana yenye iko ni kupost video. Juu first of all, huyu dem watu anasema alikuwa mlevi, but the girl was aware of what was happening.
Yeah. Yeah.
Ukisikiza kuna mahali huyu mjamaa anaenda kumtoa njegi nje.
Yeah.
Yeah.
And then dem anasema hapana, what are you doing, kitu kaa hiyo.
Yeah.
Unaona? Kwa hivyo she is aware. Juu kama hangekuwa aware, angekuwa like wewe toa tu.
Mhm.
Kwa hivyo anajua, na the fact that anajua na ana entertain, hiyo makosa ni yake hapo.
Yeah. Mhm. Yeah. Okay, mimi nafaa kuwa neutral. You know, I'm a journalist. You don't take sides. But kitu nitaambia watu ni usipost video ya mtu kama una ruhusa na picha. Juu hiyo inaweza fanya huyo kijana umie sana juu alipost bila consent. So omba mtu consent. So you are your students na pia nyinyi wasanii.
Acha niongezee hapo kwa hiyo story.
Yeah.
Kuna the lady, oh yeah, generally now, acha tuchukue kama huyu the lady.
Mhm. Mm. Mhm.
Kuna mistake yenye wase mademu wanafanyanga na pia maboi like wote, Na huwa ina cost watu.
Mm. Yeah. Mhm. Mhm.
Unaona kama sahi, for example, if ukisikiza hawa wasee vizuri kenye ilikuwa inaweka huyo dem hapo, tuseme ni kaa ni do, si ndio?
Yeah. Mhm. Yeah.
Meaning that huyu dem anaeka price tag kwa mwili yake na kwa emotions zake, like dignity yake, unaona?
Yeah. Dignity yake pia.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo ukiweka price tag and then una offer to the wrong buyers, then huyu mwanaume mwenye, sisemi wanaume ni wazuri ama wabaya, but kuna huyu tu mwenye atai misuse, si
Yeah. Yeah.
Sio baya.
ndio?
Yeah. Mm.
Huyu mwenye ataichukua juu ya the price but not like personality ama kenye huyu mtu ako, ataichukua na atai misuse.
Yeah. Mhm.
Na ndo maana kuna hii period kulikuwanga na cases mingi za femicides.
Yeah.
Juu mademu ana give in haraka juu ya do.
Yeah.
And then ukishaenda hapo unatumiwa vibaya, unakuja unateta.
Unaachwa ukiumia. Mm.
Hadi mi, allow me niongeze, kuna point nataka kuongeza.
Yeah.
Hii actually na quote.
Mhm.
Kuna kitabu inaitwa Unplugged.
Unplugged.
Imeandikwa na simkumbuki jina, but inaitwa Unplugged. It's a very big book, watu wameisoma.
Mhm. Yeah.
Inasemanga, you see, when something happens revolving both genders, you don't take the lady, you don't you the ladies are not taken responsible of their mistakes, of their actions, to say the least.
Yeah. Yeah. Mhm.
Juu a lady pia ako na makosa. Kama alikuwa amelewa, hangekubali kuwa na mtu kama huyo.
Mm.
Anaona ameshika simu, obvious akirekodiwa, she's aware.
Yeah.
But now the guy akiwa punished alone, ladies will never learn. This is my opinion. Sisemi ati nini.
Okay.
Ladies will never learn to take responsibility of their actions.
Mm. Of their own actions.
Yeah.
Yeah.
They should also learn, as in makosa ikifanyika hapa, pia wewe kuna mtu uko na makosa yako na iko pia wewe mwingine ako na makosa.
Mm.
We should not turn a blind eye on anyone's mistake.
Yeah. Mhm. Okay.
Yeah.
Okay. So, yeah, mmejisikilia. So, like nataka kwa nyi wote ni wasanii, si ndio?
Yeah.
Na bado you're students. How do you balance being a student na pia kuwa msanii? Time, nini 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 hivyo. Una balance aje kuwa student na bado kuwa msanii?
Okay, kwanza naweza sema imekuwa one of the greatest things yenye imekuwa like nikijaribu kumaneuver.
Mm. Yeah.
Juu at the same time nimekuwa student, nimekuwa msanii, nimekuwa student leader, nimekuwa mwanabiashara.
Mm. Mm. Yeah. Mhm.
So like kuna hizo vitu mingi zenye unafaa kufanya the same you, and then time inaenda normally.
Yeah.
Kwa hivyo it is just a matter of good time management na discipline tu ya time generally.
Yeah. Yeah.
Unajua maybe kama ni asubuhi nikiamka, by the way, huwa na work na diary, najuanga kesho, and then I always plan my tomorrow today.
Yeah. Mm. Today, yeah.
So najua kesho nikiamka maybe from 7 to 8 nafaa kufanya kitu, from 8 to 9 kitu kaa hiyo.
Utakuwa hapa. Yeah. Mm.
So that nisiende huku sana, niache huku sana.
Yeah. Ati umesema wewe ni msanii, mwanafunzi, mwanabiashara. Hiyo kujituma yote.
Na bado nikakuwa student leader.
Eh, Verbial Boy, una balancingi aje?
To whom much is given, much is expected.
Mhm.
Number one. Number two, time is money.
Yeah.
So mimi ni si a day has 24 hours. Kuna masaa ya kulala huko late late.
Mm. Yeah.
Ama hata at times maybe mtu halali juu ya mambo kuwa mingi.
Mm. Mm.
So mi hadi mi niko na schedule naandikanga.
Mm.
Mi siandiki physical, na type kwa simu, najua kesho nafaa kuwa place fulani.
Yeah. Mhm.
Hiyo siku ingine nafaa kuwa place fulani. So na allocate time, naangalia time.
Mm. Yeah.
So I work a lot with time. Kujipanga. Juu sasa naona vile kazi ni mingi, masomo, ambassador, content creation, my own life pia.
Mm. Yeah.
Nasikia nilisema nataka kujipenda.
Mm.
So lazima ya zote ziingie hapo.
Pia wewe unajiinclude hapo kwa mipango zako.
Pia mimi niko na time zangu pale therapy. By the way, unajua ninakuanga na therapy mimi.
Yeah. Unaendanga therapy?
Nakuanga na
Oh. But si vibaya kwenda therapy pia.
kila mtu oh, eh.
Yeah, si vibaya kwenda therapy.
Si expensive therapy.
Sasa kama uko na resources.
I know someone cheaper.
Eh.
By the way, niliona video yako ukimimic kwa Meru.
Ah.
Yeah. Sasa uko TikTok na Instagram. So how is that? Like aje sasa? Hadi ni nani mwingine unaweza mimic basi?
Kumimic sound, naweza fanya kadhaa.
Mm.
Naweza fanya Meru, Masai, Mkikuyu, Mkamba, Mluhya.
Yeah.
Oh my God. Na how is it working with other content creators? Juu of course tunaonanga mna work na other content creators.
First of all ni kukuwa in good relationship na watu.
Yeah.
Juu hawezi work na watu kama hamsikizani.
Mm-hmm.
Kwa hivyo I think huku Meru nimework na wasee kadhaa differently.
Mm-hmm.
Kuna watu wana workingi specific.
Yeah.
Sasa mi nikinote kuna hii group, kuna hii, kuna hii, ndo nipate a larger number, nitawork na zote.
Yeah. Mm. Yeah.
Nitawork na huyu leo, kesho nitawork na huyu.
Kesho nitawork. Yeah. Ni kupull numbers.
Na pia
Unajaribu kuzileta pamoja.
exactly.
Yeah.
So kwa hivyo ndo inafanyanga msee ana stand out.
Yeah. Ni content creator mgani umework na yeye ukaona huyu iko sawa kabisa. Like mna match, mnaingiana, mambo iko smooth.
I think wasee wote nimework nao ni wakali. Ni wakali, ni wasee wanajituma.
Like,
By the way, huku kuna wasee wanajituma sana.
yeah, huku Meru University, si ndio?
Hey.
Yeah. Tuseme tu what.
Wote ni wakali. The likes of akina Vosti na group yake.
Yeah. Mm-hmm.
Kuna huyu kijana pia anaitwa Chaji na group yake.
Yeah, just. Mm-hmm.
Akina Comedian Omosh.
Mm.
Like kila sasa nikisha mention seka huyo ako na crew yake. So una take it as a hiyo group.
Yeah. Yeah, group yake yote.
Kwa hivyo watu wanajituma sana sana.
Yeah. Yeah, VERBIAL.
Mse nimework na yeye aka nini?
Mm.
Okay. Mimi naweza sema ni nimekuwa privileged.
Yeah.
Nimework hadi na mtu anaitiwa magigs za kampuni.
Mm. Yeah.
Nimework na kadhaa. Nimework na I've never seen that.
Yeah.
Jekahio.
Jikayo.
Jekahio.
Mm-hmm.
Kitu moja by the way, I think Jekahio na Shadi hao ndo wasee nimework na wao nikasikia nini.
Professor Shadi.
Professor Shadi.
Mm-hmm.
Mama Onois.
Yeah.
Mama Onois pale. Pia yeye ni mnoma.
Mm-hmm.
Unaonanga tu mashow mashow nini nini.
Yeah.
Jekahio kitu ili stand out na yeye ni alikuwa amekuja kwenye nilikuwa Tacho Sako.
Mm.
Alikuwa amekuja kuimarket.
Yeah.
Mimi nikamuona, kumuona hivi nilikuwa intern ama atachi huko.
Oh. Mm. Yeah.
Kumuona hivi, unajua kitu ya kwanza walifanya, alikuja na crew yake.
Mm.
Wako na ndai hapo, wakaiweka hapo.
Yeah.
Then kitu ya kwanza wakatoka hapo nje, they prayed. Kitu ya kwanza ilikuwa tu maombi. Kwanza wanaomba, wanaomba, then wanaingia kazi.
Yeah.
So hadi hiyo ilinionyesha no matter level yenye uko, God lazima akuwe na wewe.
Wow. Mm.
Hiyo kitu iliniinspire sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
In whatever you do, Mungu akue hapo.
Yeah.
So niko na swali kwa nyinyi wote wawili. For example, gig kali ikuje kama sahi, yeah? Yenye it's so demanding na inaleta a lot of money. Unaweza acha shule place umefika sahi?
Mimi?
Yeah.
Naeza. Hey, hey, hey. Wajua, one thing yenye mtu ana, as much as unasoma upate degree, masters, PhD, hauyuko guaranteed ukimaliza tu hivi kugraduate ati unaitiwa kazi.
Eh, mm. Utapa- Yeah.
Na sahii naonanga watu, kuna hii kitu watu wanapendanga kupost ati up to now bado sijajua what's the point of living.
Mm. Yeah.
Hey, it is to get money, my friend.
Mm. Yako ushajua ni kutafuta pesa.
Ni kutafuta do juu how can you live without money?
Yeah. Money. Mm.
Kwa kila kitu, lifestyle, hata kukula yenyewe huwezi kula bila do unless ukuwe parasite.
Yeah. So wewe unaacha?
So
Mi na hata ili ni defy ama nijue tu vile nitafanya, lakini ile gig itanipita.
Mm. Wow. Love your boy.
Mi place tumefika sahii, nimeemphasize on that point.
Mm.
Mi siwezi acha shule.
Mm.
Mi namaliza, mi naweza waambia, najua ni kupata do, but siwezi acha shule sahii juu.
Yeah. Mm. Mm.
Unajua, okay, allow me niseme, unacheki tukiwa high school ama raima ati education and money, hiyo ilikuwa upuuzi. Juu sasa tunasema nini? Kila mtu anataka pesa. So huwezi compare hizi tu, si ndio?
Yeah.
But education leads to money either directly ama indirectly.
Yeah. Mm.
Juu mi kama na believing umekuja nimesoma nafanya Bachelor of Science in Information Technology, BIT.
Mm-hmm.
Nimekuja nimesoma hiyo, nikimaliza niko na papers. Siko guaranteed place niko na kazi. But kutoka year 1 hadi year 4 nimepata na Kymseh amenipush to my full potential.
Mm-hmm.
Unaona hapo niko kwa path ya masomo, but masomo haijanisaidia directly.
Yeah. Yeah, imeku network.
So mimi naweza
Network, menetwork na wengine.
Bas, So mimi nasema siwezi acha. Au si na I believe sijui kuna ile kitu inaitwa inaitangwa aje KYMSEH? Psychology nini? Reverse psychology. Mimi naweza waambia siwezi acha. Nimalize nione kama wataona kama niko na akili, waniambie maliza ukuje.
Ah, hapo naweza differ na wewe kidogo. Unajua like nakuelewa about education and stuff, but then what's the point of all that?
Nani?
Alafu
But hii pepa wewe umeinvest sana.
unajua,
Okay, depends pia ni pesa ngapi. Uki quantify pesa in amount ina make.
Unaachia.
Ah, tuseme ni kwenda majuu. Ah, mimi siwezi enda. Mimi namaliza kusoma kwanza.
So utakangi kwenda majuu.
Okay, sasa nitasema aje? Si ati sitakangi but si priority kwangu.
acha nikwambie, amesema gig yenye inakuja saa hii, si ndio? Ni kumaanisha hii gig vile imekuja hivyo haitakungoja.
Sawa. Yeah. Yeah.
Like unajua masomo hizi papers, sasa ukidefer uende ufanye gig, masomo iko tu hapa, hakuna mahali unaenda. So utamaliza upate do, ukuje usome. But ukisema ni kusoma, utaendelea but hii do itaenda.
Makes sense.
Yeah, but sasa ujue ulisema huwezi acha bado.
Acha ni stand na gig ya sahi. Obvious naweza endea pesa. Juu mbona nisome ni niko broke.
Yeah.
Na by the way, hii ni campus, hii high school ati lazima usome continuous, una defer sahi. Unachukua pesa, unakuja hadi unasoma tu vizuri bila pressure.
Utarudi baadaye.
Wewe sasa uko na pesa tu, wewe unaingia class, unafanya mambo yako. Yeah.
Unatoka unaenda. Yeah. So ni challenges gani?
But naweza malizia masomo.
Masomo.
Nataka masomo ikue hapo tu but pesa.
Sasa we chukua tu side yako ya maliza masomo, huyo anaendea gig. Tumalize hiyo story.
Sawa basi. Sawa, acha nikae na hiyo.
Yeah, so ni challenges gani mnapitianga kama wasanii?
Tuanze na mimi. Ni mbaya lakini watu wanafikiria mko na pesa na sasa hiyo pesa umetoa wapi? As in, jina ni kubwa, ina nini tunasemanga jina ni kubwa kushinda mwenyewe.
Yeah.
As in, jina ni big but hiyo jina bado hujapata pesa.
Haijapata kakitu.
So perception ya wasee kwako ita change. As in, tuseme mnatoa place down, wewe useme una, wako like msanii jo. Msanii jo. So hiyo ni challenge number one.
Yeah.
Alafu challenge ingine naweza sema ni mi main naweza sema ni hiyo tumekosa pesa.
Yeah. Yeah.
Juu huku kwingine huwa na balance. Unajua pesa sasa kaa una.
Yeah.
Na kutafuta pesa ni process, si kitu ya one time.
Yeah.
Pesa sana sana.
Yeah.
Yeah.
Okay. Makes sense.
Naweza guzia kwanza hiyo pia.
Yeah.
Like there is this time usanii ndo ilianza and then in year two nikaventure now in politics deeply. Nilianza year one but year two ndo iliingia deep.
Yeah.
Time nilikuwa men's rep wa School of Education.
School. Yeah.
Hey, kuna hii jina kiongozi. Buda. Hey, hey.
Viongozi.
I remember kuna time nilioienda STC nikapata tu watu wamekaa hapo.
Yeah.
It is during a campaign period. Wamekaa tu hapo wanakula.
Yeah.
Nikasikia kiongozi. Kila mtu mwenye alikuwa around akaniangalia. Hey, tumeshakula, si unaweza tusortia hii bill?
Yeah. I thought be na wana expect kuwa uko nayo.
We. Na saa hizo ni watu wengi and then uko like nikikosa kulipa hawa watu, kila mtu ashaniangalia like all eyes on me kulipa bill. Ilikuwa ngumu.
Na pia hadi ikawa mjaelektiwa bado.
Uko bado like au uko sure na kitu ita happen.
Yeah.
Kwa hivyo you're just risking. Ilibidi nimelipa lakini
Hai.
ni expense yenye iko unplanned.
Yeah.
Na saa hizo mtu atataka kujua ati unajua watu wana perceivingi like ukiwa kiongozi wa shule huwezi kosa pesa.
Yeah.
They think that kwanza ukiingia hapo uko na monthly salary, ukiingia hapo pesa haikosi ni miradi baada ya miradi.
Yeah, ebu sasa ebu waambie hakunanga monthly salary saa hii wajue ama kunayo VERBIAL Boy.
Hey. Delegates ananga monthly salary.
Hakuna.
Delegates ako tu hivyo hawana kitu.
Hawana
By the way, msikalia watu sana.
Kwanza by the way wanakalia mtu Jana nilikuwa meeting ya class reps, wana expect, wanasema umefail. Wewe kazi yako ni kuwa represent. You have nothing, you have no power.
Sai kuna mtu atakwambia hujamaliza kutengeneza swimming pool.
Wewe kama delegate sasa hujui hizo mambo.
Na wewe ni delegate. Kuna mtu atakwambia wewe haukusaidia kutengeneza engineering complex. And you're just a delegate.
Yeah, si poa.
Si poa. Kwa hivyo tuseme hiyo ndo challenge by the way inakuanga kubwa, and then everyone expects that you should be there for them.
Yeah.
Na as much as you want to, you can't be always there for everyone.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo wase wanafaa waelewe hivyo that yes, mtu huwa anajituma, but the fact that umenihitaji na sija show up haimaanishi si value
Yeah.
Yeah.
mahitaji yako, but just that sometimes siwezi manage kunini kila msee.
Yeah. Kila msee.
And then issue ya pili ni ati once umekuwa public figure, kila mtu atakuwa na story yake about wewe.
Bana.
Hapa
Wanaharibu jina huko nje.
utapata mi vile najua Verbial si vile wewe unamjua, si vile msee mwingine anamjua.
Mm.
Kwa hivyo like kila mtu atakuwa na story yake, na kitu nilikuja kulearn ni ati what you think about me has nothing to do with me.
Mhm. Mhm. Yeah.
Kwa hivyo like wewe fanya tu kitu utafanya.
Mhm.
So ni kwa wasee maybe msee anataka kuventure into usanii, maybe leadership.
Yeah.
Like opinion za watu zisifanye uache kufanya kitu unafanya. Juu kila mtu ataongea kitu yake.
Yeah. Yeah.
Kuna mwenye atakuona ukifanya kitu mzuri, kuna mwenye ataona ni ufala.
Mm.
Kwa hivyo you just do your thing.
Yeah, na at the end of the day hawataacha kuongea, bado wataongea, wataishi kuongea.
Yeah. Ukisota watu watasema ule mjamaa anakuanga amesota.
Sota.
Ukipata doa anasema alipata doa karinga.
Ali exactly.
Kwa hiyo
Can I add something?
Yeah.
Hadi hii nita allude. Unajua kuwa na evidence ni kitu ya maana sana. Kuna sometime MC Gogo alisema, ilikuwa touching statement, alisema kama unaweza make pesa yako kama hauko kwa public light ama kwa limelight ya wasee, do it.
Mm. Mm. Mm.
Juu yeye alikuwa amevurugwa ile story alikuwa anaambiwa sijui Sakaja nini.
Yeah. Yeah.
Ai, ilibidi amesema hivyo. Alafu sasa pia kuna ma person wanaitangwa aje? Hawa ma celebs wengine hapo wanasema hivyo.
Mm.
Juu kuna challenge yenye iko hapo yenye ni kama story ya Ziad.
Mm. Mhm. Yeah.
Yeah, si amekopa madeni, haituhusu, si ndio?
Yeah, nyumba na yeah.
Unasikia msee anaanza kusema, "Eh, wewe sijui hadi naonanga unanga pesa." Hiyo ni shida yake, hana pesa. Venye amekopa ni yeye atalipa. But watu wanafanyanga shida za maceleb zinakaa ni kaa ni shida zao.
Mm. Mm.
Like ananga pesa. Sasa kama mimi sina pesa, wewe inakuhusu na nini? Si ni mimi sina pesa.
Ni wewe ndo
hata juzi kuna hii time show IShowSpeed amekuwa.
Yeah.
And then unapata kuna wasee wako like, chali yako ndo huyo anakimbililia.
Anakimbiza.
Uliona hizi vitu. Like sasa si yeye ndo ametaka kuenda kumuona.
Yeah. Yeah. Mm.
Like ni pride yake kutaka kuona msee. Kwa hivyo like wasee wanapenda sana
Bana.
Well, yeah.
kufanya vitu unnecessary.
Mhm. Yeah, so in future unaweza taka kuwork na nani?
In future, I have a lot of plans in different sides.
Yeah. Sides. Kwanza unajua wewe uko msanii, uko content creator, uko sijui wapi. Like
Naweza sema in different perspectives. By the way, kuna time I was a very good footballer. And then bado nachezanga, but niliitoa kwa list juu haina pesa.
yeah. Yeah, nimeona unachezanga football. So kwanza hebu tuambie una support nini gani Premier League?
Premier League, GGMU.
Mm.
Kila mtu ni wa Man U hii dunia.
Ah, hapana, si kila mtu, lakini unaona sisi hivi venye tumekaa hivi, sisi ni wa Man U.
Ni kujifanya tu. Si ndio hiyo? Ona, acha nikwambie ni kila mtu. Inakuanga aje?
Mm.
Statistics. Place kwa kuna wase watatu, hakuna mse wa timu nyingine.
Mm.
Watatu ni wa Man U.
Ni wa Man U. Okay, ehe.
Na best player, the GOAT of all times ni Cristiano Ronaldo.
Mm. Ronaldo ya
Ah, si kweli.
yako uku.
Okay, mi si fan wa Messi ama Ronaldo, but nafuatanga facts.
Mm.
Ni kama time ya Uhuru na Raila. Mtu anasema president ni Raila.
Mm.
But hadi kama wewe unasema nini, president ni Uhuru. Sasa mimi najuanga Messi ndo GOAT. Juu hivyo ndo Ballon d'Or ako nazo, talent as in, ni GOAT yani.
Mm. Yeah.
Ronaldo ni hard work na nini, but GOAT mwenye kila mtu anafaa ajue ni Messi, but mi si fan wake. Itakuwa ngumu kunielewa but ndo hivyo iko.
Nakuelewa.
Ni sawa, tuendelee. Unataka kuwork na nani?
Tuseme acha niziseme pa
Ah, eh. Mm.
Career.
ama pa path.
Yeah.
So tuseme path ya entertainment,
Pathway.
Mm.
kama ni Mambo ya comedy and stuff, hivyo content creation.
Mhm.
Msee mwenye nimekuwa nikilook up to sana ni Crazy Kennar.
Yeah.
Juu Crazy Kennar kenye ilifanya nikamchukua akiwa different, kuna issue alicome up nayo.
Mm. Mm.
Inaitangwa nini Kenya? Inakuanga December.
Oh, Happy Country.
Happy country.
Happy Country, sure.
Yeah.
So I felt like kila mtu anafanya comedy, kila mtu ana shoot videos, but what can you do that is different from the rest?
Mm. Mm. Yeah.
Ni Crazy Kennar ni mnoma.
So huyu mjamaa akacome up na kitu kaa hiyo yenye like ilimfanya aka stand out.
Yeah.
Na mi napenda like kufanya vitu in a unique way, like si vile kila mtu anafanya.
Yeah. Anafanya. Mhm.
So tuseme kwa field ya content creation ni huyo na Mr. Mbilimbili.
Yeah. Mhm.
Mbilimbili ni my childhood friend.
Okay.
Mbilimbili ni msee tumejuana tukiwa watoi.
Mm.
Time alikuwa na venture into comedy, nilikuwa na venture into music.
Mm.
Kwa hivyo hapo ndo tukaenda hivi.
Mm.
Tulikuwa group moja ilikuwa inaitwa The Holy Wave.
Hey.
Holy Wave ilikuwa na madancers, ilikuwa na wasanii wa kuimba, ilikuwa na comedy. So ilikuwa comedy, nilikuwa kuimba, kuna madansa walikuwa.
Oh.
By the way, mnaweza check hiyo Holy Wave Kids, sahii wana deal na watoi sana.
Mm.
Juu saa si hiyo time ndo tulikuwa watoi na tushatoka huko.
Yeah. Mhm.
Kwa hivyo pia Mbilimbili naweza taka kuwork na huyo msee ni very creative sana sana.
Mbili. Yeah. Mm.
Juu creativity ndo huwa inafanya msee ana stand out.
Yeah. Unajulikana as wewe kama Kymseh.
Eh, sure.
Yeah.
And then tuseme nizi list zote ama kwanza tuende hivi.
Kwa ngoma, kwa ngoma.
Kwa ngoma,
Mm.
Kenya, hata tusiende mbali.
Yeah.
Kenya nakuanga na wasee kaa watatu hivi.
Mhm.
Msee wa kwanza ni Khaligraph, Khaligraph Jones.
Khaligraph Jones, uh-huh.
Kitu inafanyanga napenda huyu msee, wasanii wanakujanga na wanaenda.
Mm. Yeah.
But Khaligraph amekuwa kwa hii industry kutoka kitambo.
Mhm.
Anawaletea ngoma, mnasikiza, ikienda kuwabo ashatoa ingine na anaenda akiimba depending na hiyo time vile iko.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo hakuna time nitaichoka na huyu mtu.
Yeah.
Yeah.
Na pia ukisikiza lyrics zake, kuimba si kuimba tu.
Mhm. Mm.
Eh.
Ukisikiza lyrics, ule ni msee ako na IQ iko juu.
Yeah.
Sana.
Msee mwingine ni Bien.
Yeah. Huyo ndio goat.
Bien, ule ni goat, ule ni mbuzi.
Eh.
Yeah.
Bien hata sijui nita explain aje, but ule ni goat.
Yeah.
So actually huwa na picture Bien akiimba chorus, nikiimba verse.
Wow. Unaona itaingiana vizuri.
Naona unaona ka hii ngoma ametoa remix ya Power.
Yeah.
Actually niliandikia verse.
Oh.
Nikajiambia so ingekuwa ni Bien ako na hiyo part yake.
Yeah.
Huyo mjamaa ameimba chorus wa TZ aki nini, Khaligraph ako na verse na mimi naongeza verse, itakuwa noma.
Mhm. Mm.
Ni mbaya.
Itakuwa noma.
Itakuwa fiti.
Yeah.
Ingine ama naweza waguzia hiyo verse ya nani?
Yeah. Tuguzie, tuguzie.
Acha niwaguzie hiyo yenye ingekuwa ni Power.
Yeah. Yenye ulikuwa una imagine.
Inaweza endea hapa by the way.
Huwezi jua.
Eh.
Yeah.
Inaenda hivi.
Mhm.
Naishiwa power nikikucheki na dera na feel niko sawa juu kipenzi ushaniteka. Kukupenda daily sana Jan to December na trust nitakupa juu wewe si Merimela. Takukhaligraph Jones sawa hadi kwa wall na usijali na kujali nitakuimbia kaa yani. Sitacheza rap twende slow hadi kwa ball very sure tukijua tunataka kakimani.
Clock it. Eh, ni kali, ni kali, ni kali. Eh.
You're my baby girl akutokanga zamani with you ni happiness, love na amani na kuitanga kamamu na kaa fiti yani na we ni wangu bi we ni tamu kaa asali.
Eish. Eish. Eish.
So nikifikiria kitu kaa hiyo maybe na ngoma msee ametoa naona inaweza kuwa noma.
Sawa. Mhm. Yeah. Yeah.
So Bien and lastly Major Mejja Okonkwo, mtoto wa Khadija.
Mm. Major. Mm. Okonkwo. Yeah.
Mejja pia naweza mweka kwa hiyo kategoria ya Khaligraph. Juu Mejja ni msee
Yeah.
Yeah.
alikuja kitambo,
Eh.
Na bado ako yeah.
usiniharibie siku bana landlord. Ni msee amekuwa kwa hii industry, ni msee watu hawachoki na yeye, ni msee ako creative na anaenda kulingana na time.
Mhm. Yeah.
Yeah.
Oh.
So hiyo ni field ya music.
Ah, ya music.
Now kwa leadership,
Wow. Hey! Long list, eh?
long list.
Mhm.
After hii kuna moja ya mwisho ya mwisho ya mwisho.
Yeah.
So kwa leadership,
Mm.
from where I come from, my constituency,
Yeah.
Bana, bana, bana,
Mshajua.
Wewe
Mshajua.
bana.
ndio hatufai kupiga sherehe na wewe sasa.
Hey, hey.
Hawa nyinyi ni wa Kiharu, si ndio?
Hii ni Wandende Nyoro. That guy.
Wow. Yeah.
That is a definition of a leader.
Yeah.
Bana.
I think ukiulizwa who is a leader, hufai kusema he is a person, sema tu Ndindi Nyoro.
Nasema Ndindi Nyoro.
Ndindi Nyoro. Yo.
By the way, I met Ndindi Nyoro and it was one of the greatest things that happened in my life. Like kuongea tu na yeye hivi, imeishi kukuwa dream since nikiwa high school, hapo ndo nilianza kumfollow.
Yeah.
Na kuna kitabu anakwanga ameandika, nikaisoma hadi mwisho and then I told myself, huyu mtu naweza taka kupatana na yeye.
Yeah. Na yeye.
So time nilipatana naye and then tunaongea face to face, tuna converse nini.
Yeah.
I really felt like that guy is a genius na ni politician mwenye ana serve humanity.
Yeah.
Bana.
Ukiangalia sasa kama kwetu fees ya secondary schools 500 hivi
Per semester, per term I mean.
Tano.
per term, term ni tatu.
Term ni 3 months.
Kwa hivyo ukiwa na 1500 ushamaliza
Wewe usha
Na this economy wewe ukipewa punch, hiyo ni fee.
mwaka. Imagine.
hiyo ni fee.
Kwa hivyo ni msee ame create impact.
Wa?
Na vile nilikuwa nimesema, I look up to people who are unique because pia mimi naweza penda kufanya kitu in a unique way.
Yeah.
Ukiangalia Kenya hakuna MP anafanya kazi hiyo design. Kwa hivyo hiyo ni kitu inakuanga. And then internationally Barack Obama juu ni msee pia amekuwa unique, the first black American president.
Yeah. Yeah.
Like amekuwa tu unique.
Okay.
Ya mwisho in terms of biashara, I look up to people like Robert Kiyosaki.
Oh my God, yeah. Yeah. Sawa. Verbial, wewe unataka kuwork na nani?
Pia mimi niko na list but si mrefu kama ya Kymseh.
Yeah. Yeah.
Content kuna Vinnie Baite.
Yeah.
Vinnie Baite anakuanga na lines zingine crazy, crazy, crazy.
Yeah.
Vinnie Baite, alafu Njugush.
Njugush.
Njugush na bibi yake. Naweza taka by the way kuwork na wote wawili, Njugush na bibi yake.
Sele. Yeah.
Sasa na pia Mkuru hapo kwa Njugush, Mkuru, Vinnie Baite.
Mkuru. Yeah.
Hiyo list imekamilika, but Crazy Kennar ni mnoma. Kuna script tu ana act tu kama ile ya what watalii na recording wakikuja Kenya, umecheki?
Yeah. Hiyo iliua. Hiyo ilikuwa kali.
As in, out of, ilikuwa imekaa long before tumuone anakuja na kitu kama hiyo, msee ni mnoma.
Yeah.
Alafu sasa pia mimi ni msee wa biz. Biz ningesema mtu mnoma na biz ni nani? Pia Njugush hiyo side ya biz iko tu sawa.
Ya biashara.
Politics sasa, number 1 Kymseh vile amesema huyo tu Ndindi Nyoro.
Yeah. Dende.
Huyo pia side ya biz, yeye ndo ameni influence about stock market, stock exchange ya Kenya, NSE.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni bado ni biz. Alafu sasa pia leadership, juu in future I want to pursue leadership.
Yeah.
Pia ninataka kumuemulate, anifunze his ways. Parts ni different but atani motivate for sure, yeah. Juu nilielewa mbona alikuwa anasema amejenga hizo classes zote.
Yeah.
I had to seek guidance kuelewa.
Mbona?
Alisema usitengeneze na contractor, contractor anakula pesa. So unatumia watu wa huko. Hiyo nilielewa, ni vile hakuna hata ningeeleza kiasi.
Yeah. Oh, wao watu ya kwanza director anatuharakisha sana, so tukimalizia na Babu Owino.
Ndindi Nyoro na Babu Owino.
So hii session yetu ni mrefu sana, ni kama hadi kutakuwa na part two. Wacha kwa leo tumalizie hapa, but nataka mpeane shoutouts na waambie handles zenyu kwenye watawapata. Yeah, tuwafollow na Team The Board, tuende tuwafollow wakishatuambia. Kymseh.
Kymseh_tenacity ama Kymseh Tenacity kila mahali, jina ni hadi YouTube, jina ni moja, sijaibadilisha.
Yeah. Kila mahali hadi YouTube. Yeah, Kymseh and
Shout out ni kwa mafans tu wote, nyote ni wa maana sana.
yeah. Good. Yeah, Verbial.
Verbial Boy TikTok, ama unaweza search William Muriithi itatokea, but Verbial Boy pia itatokea.
Yeah.
Verbial GIG, yeah.
Eh, lelele, Verbial. Eh?
Na pia Verbial Boy X. Yeah. Yuko na huko ndo niko.
Huko ndio huko. YouTube yuko.
YouTube na kuanga Verbial Boy, but yeah, pia nimeweka by the way to video Verbial Boy pia YouTube.
Oh. Sawa.
Shout out, nataka ku shout out wasi wote wa Sky walinipea chance to serve them.
Yeah.
I have served them to the best of my ability. I'm human. Kuna vitu sikuweza kufanya.
Yeah.
Forgive me for that. Na mabeshte wangu wote, wasi wote najua na mafans wote.
Aya.
Yeah, shout out to them.
Yeah, tumeshukuru sana kwa nyinyi kukuja hapa.
Yeah.
Tutaweza fanya hii siku ingine, si ndio? Because of time. Yeah, so thank you so much for watching. Make sure ume like, subscribe. Yeah? Subscribe, road me to 1,000. Subscribe, like, share to your friends. Yeah, until next time. Bye.